For the sake of Mombasa residents.
Let's go. Your name first.
Jina langu naitwa Hamisi Juma Kurichwa, katibu mkuu katika Wizara ya Michezo, Jinsia na Huduma za Jamii. Napenda kusema kwamba forum hii ya leo tumeorganize pamoja na Alliance Française, na lengo na madhumuni ya forum hii ni kusherekea washindi katika nyanja za michezo, na kuna discipline nyingi sana ambazo tunasherekea hapa Mombasa. Tuko na legend in football, tuko na legend in volleyball, tuko na legend in many other games, but today we are just recognizing 10 of them. Yeah, na hii yote tunafanya hii yote kuonesha vijana wa Mombasa kwamba County Government of Mombasa and other stakeholder, we are very serious in promoting sport industry in our county.
Pengine kiufupi, katika kuwatuza hawa watu naona huenda ikawapatia motisha zaidi katika kuhakikisha wanajihusisha katika masuala haya ya michezo na talanta hizi, na pia pengine kama serikali ya kaunti unaona inafaa kuwajibika zaidi kuweza kuwatambua na hata kuanzisha centers ambazo zitakuwa zina nurture talent.
Mimi nataka kuambia wakazi wa Mombasa kwamba huu ni mwanzo mpya. Serikali ya Mombasa ina mikakati kabambe kupeleka michezo mbele. Nataka kusema kwamba kama katibu tumeweka katika bajeti yetu kutengeneza miundo msingi. In this financial year budget tumewekeza around 70 million shillings which will be used for refurbishment of three main stadium, two stadium from Kisauni, Uwanja wa Mbuzi, and then there's another stadium which is at it's called Bomo Stadium. The other stadium is in Likoni called Mwaima Stadium. We are planning to facelift this stadium so that they can be able to be more sportable and attractive to our youth.
Asante sana. Pengine kama tunaweza pata legend mmoja tu katika masuala ya, nimeona pia kuna kocha kwa hapa mmoja tu. Legend moja. Coach, leo hatutaki kusumbua sana sisi.
Naam.
Nataka tu tueleze tu kiufupi tu
Tuko naam.
umuhimu wa kuweza kukuza talanta humu mashinani kaunti ya Mombasa hadi kule juu, ikiwemo wewe ni mmojawapo wa legends, watu ambao wamekuza talanta nyingi sana.
I'm requesting for your patience. We are just finishing a few interviews with the dignitaries, then we will start.
Je, kuna umuhimu gani na kweli talanta ziko Mombasa?
Naomba kuwa wavumilivu kidogo tu, kisha tutaanza. Thank you very much.
Haya, twende kazi.
Bila wasiwasi talanta zipo. Nimekuwa nikitembea katika region nyingi za Coast. Nimewahi pia kufanya uchaguzi wa wachezaji Kwale County, Kilifi County, Mombasa County. Tulifanya mwaka 2016 kuchagua wachezaji wa umri wa miaka baina 13 na 15 ya timu ya taifa Harambee Stars. Tukapata vipaji ambao walichaguliwa baadaye wakawa wanaishi Nairobi mahali. Wamekaa kama muda wa miaka miwili mitatu pamoja, lakini baadaye ukosefu wa, yani naweza kusema fedha za kuwaweka pale mahali, ikabidi ivunjwe ile kambi, lakini kuhakikisha kwamba tulikuwa tumefanya zoezi la kisawasawa. Wachezaji wengi wale sasa wanacheza katika ligi kuu ya Kenya, wengine miaka 21, 22. Na mimi nilipoanza mambo ya ukufunzi nilianza na vijana pia, watoto tu wa mtaani mwaka wa 74, na baadaye baada ya miaka 10 vijana hao hao tulifanikiwa kwenda kucheza Premier League, na vijana hao hao hapo wakatoka wachezaji wa kulipwa ambao wamecheza timu za nje. Kwa hivyo na historia ya chipukizi vijana chekechea wote nimepata kuwafunza na mimi najua faida zake, na kila muda unapokwenda wanachipukia, naweza kusema wengi sana, kuna wachezaji wengi sana na tunafanya mambo ya hizi courses za coaching yani macoaches wanatoka sehemu mbalimbali za Mombasa. Nimefanya Malindi, nimefanya Lamu, nimefanya Kwale na Mombasa pia hapa Kilifi nimefanya, na Ni masikitiko kwamba naona vile talanta ipo, vipaji vipo. Hasa mwaka jana nilikuwa Kilifi, niliwahi kuchagua wachezaji ambao katika mashindano ya kaunti hizo walikuwa wametokea nafasi ya tatu, yaani karibu wanne au watano wamechukuliwa katika ile academy ya sports yetu ya Kenya, kuonyesha kwamba talanta zipo na zitaendelea kuwepo. Shida kubwa ni baada ya kutambulikana hivyo vipaji, kuendelezwa kwao vipi, nasema talent tapping na development. Hapo ndio kuna changamoto, kwa sababu ya naweza kusema hizi infrastructure, sports facilities zetu ni ziko katika hali za kusikitisha, na kwengine hamna kabisa facilities za wale kuendeleza vipaji vyao, na ndio hapo tunakuta wachezaji sasa, watu kama wale wanaenda kushika shughuli zingine ambazo si za maana, si ambazo haziwasaidii katika maisha yao. Kwa hivyo kitu ningeomba ni facilities. Hivi sasa mimi nakumbuka katika miaka 70 pale Tononoka kulikuwa na viwanja viwili, tukiangalia yani mechi zikichezwa huku na huku, unageuka huku mara unageuka huku. Sasa ukienda unaona kiwanja kile pia kimezoroteshwa, hamna hata nyasi moja. Ilitokea mambo ya COVID sijui nini, basi ndio kikatupwa hivyo hivyo. Na tutakuzaje vipaji? Like mmojawapo wa jembe zinazotokana silaha au zile vifaa ni viwanja, na viwanja viliopo sasa ni vya shule, na access kupata kuingia hapo kwa timu ambazo si yani wanafunzi wa pale huwa ni ngumu. Sasa vipaji vitaendelea ni kupotea hivyo hivyo tukiona.
Asante sana. Shukrani sana.
Okay.